Mmoja ya wema waliopita alionekana siku moja aking'ang'ania kaburi la mama yake mzazi. Ndugu zangu, ni mwanawachuoni mkubwa huyo, ni msomi mkubwa, ameisoma Qur'ani tukufu ipasavyo, amesoma sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipasavyo, ana wanafunzi chungu nzima katika ulimwengu. Lakini siku alipofiwa na mama yake mzazi alionekana zaidi ya mtoto mdogo. Walishindwa kumtoa kwenye kaburi lake, kutwa nzima yuko juu ya kaburi na analia. Ilibidi wamwache, wakasema mwacheni, pengine ataondoa dukuduku lake na atapumzika. Baadaye wakamuuliza, wakamwambia, si mara ya kwanza unapata msiba, tunakumbuka uliwahi kuzika mke wako kipenzi chako, uliwahi kufiwa na fulani na fulani na fulani katika jamaa zako. Kwa nini leo unafanya hivi vituko katika kaburi la mama yako? Ametamka maneno wa Waislamu, anasema walima la abki, walima la abki, kwa nini nisilie mie? Niacheni nilie. Kwa nini? Anasema waqad ughliqa alayya babun min abwabil janna, mlango katika milango ya pepo leo imefungwa juu ya uso wangu na hautofunguliwa milele. Mlango wangu wa peponi leo umefungwa. Ulikuwa wazi pale mama yangu alipokuwa hai, lakini leo mama ameondoka, mlango umefungwa, hautofunguliwa mpaka akhera. Kwa nini nisilie? Kwa nini nisijute? Nimepoteza kitu chenye thamani katika ulimwengu huu. Mlango wangu wa peponi umefungwa milele. Nimepoteza mama yangu mzazi ambaye ndiye mlango wangu wa peponi.